Wezi wawili wanaoshukiwa kuiba simu mtaa wa Eldoret. Maafisa wa polisi waliwakamata baada ya kupata taarifa kutoka kwa umma.
Simu, pikipiki pamoja na bunduki ni vitu ambavyo vilipatikana wakati ambapo maafisa wa polisi waliwakamata wawili hawa wanaodaiwa kuwa wamewahangaisha wakazi wa eneo hili kwa muda.
The whole of last week tumekuwa tumeweka vijana wawili kwa rada ambaye walikuwa wanasumbua wananchi, especially wale wananchi wanakimbia asubuhi, wale wako wanajog, wale wako kwa morning run asubuhi, na sana sana ilikuwa ni area ya Elgon View na area ya Naiberi. So leo tumeweza kuwafuatilia kutoka hiyo area ya Naiberi mpaka mahali tumewapata, na tumewapata wakiwa armed na bunduki ambayo imekuwa identified na wananchi. Wakati mingi, wakati wananchi wanaripoti kwetu, wana describe bunduki ambayo inakaa kama hii yenye tumepata leo. Pia sura zao kwa sababu tulikuwa tumezipata zina correspond na zile sura ambayo tumetangaziwa na members of the public.
Maafisa wa polisi wamesema kuwa kushikwa kwao kunatokana na malalamishi mengi kutoka kwa wakazi.
Niseme kwamba hii vijana ni wageni, wametoka upande za Nairobi na wamekomboa lodging, walikuwa wanakaa mahali wamekomboa nyumba ya kukomboa tangu mwisho wa mwezi wa tatu mpaka wakati huu ndio pengine waweze kufanikisha hiyo uhalifu yao.
Polisi wamewataka wakazi kutembelea kituo cha polisi cha Eldoret ili kuthibitisha ikiwa simu zilizopatikana ni zao.
So tuko nao mahabusu wale wawili ambao wamekuwa wakiiba na tuko pia na mwenye amekuwa akinunua hizo vitu. Ndio nataka kuomba members of public, wananchi wa Uasin Gishu, wale wamewahi kunyang'anywa, kwa sababu tuko na ripoti nne so far, na kama kuna wengine pengine walinyang'anywa na wakupika report, tuko na hizi simu, watembee hapa Eldoret Police Station wa identify hii simu ndio tuweze kupata kuongezea ushahidi ile tuko nayo.
Brian Amwai, Look Up TV.
Naam, shukran Brian Amwai kwa taarifa.